Nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana. Lakini kabla sijakufundisha hivi, unafahamu na kujua kwamba majority ya watu wengi wanaoanguka kwenye maisha na majority ya watu ambao wanaokuumiza kwenye maisha ni watu walio karibu na wewe. Watu wengi walioumia, walioumizwa, waliumizwa na watu waliokuwa karibu na wao. Watu ambao uliwaamini, ukawasogeza karibu yako, ukawaambia siri zako, ukawaambia mipango yako, ukawashirikisha vitu vya siri na baadaye wakakuumiza. Watu wengi sana. Na kuna mtu mmoja ambaye niliwahi kuzungumza naye, nikagundua kwamba anguko lake ni kutokuwa na kanuni na kujiamini katika kila jambo analolifanya. Alijikuta kabla hajafanya maamuzi yote, alishirikisha mtu ambaye alikuja kumpita mgongoni. Siku ya leo ninataka nikupe kanuni. Nataka nikuonyeshe kanuni 10 za kuishi kama mpambanaji katika dunia ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu na mwalimu Josseph Lwamwe, na hii ni huduma ya maarifa na maombi inayokujia kwako kwa njia hii ya mtandao. Kanuni 10 za kuishi kama mpambanaji katika dunia ngumu. Zipo kanuni ambazo unatakiwa kuzizingatia mwaka huu ili uone hatua utakazozipiga zilete matokeo positive kwenye maisha yako. Yapo mambo unatakiwa kuyazingatia ili kwamba maisha yako yanyoke na uone matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kwanza ambayo unatakiwa kuizingatia na unatakiwa kuichukulia very serious ni kwamba usiogope kuwa peke yako. Usiogope kuwa peke yako. Never be afraid of being alone. Yaani usije ukajipa mawazo sana na kujilaumu sana ukajikuta uko peke yako. Kawaida sana watu wakuu ukomaa wakiwa peke yao. Watu wakubwa mara nyingi watatamani muda wa kukaa peke yao. Hebu nikupe mfano, angalia tai. Tai huruka peke yake. Eagle, it always flies by its own. Huwa anakuwa peke yake. Tai ni aina ya ndege ambaye anaruka peke yake na akiruka huwa anapaa juu sana. Lakini ukiangalia kuku, kuku ni aina ya ndege ambayo hukaa sana kwa pamoja, na mwisho wa siku wanaishia kupigania chakula. Kanuni ya pili ni kwamba fanya kazi kwa bidii sirini. Very important. Fanya kazi kwa bidii sirini. Watu wengi sana wameharibikiwa na mipango na vitu vyao na fursa walizozipata kwa sababu walikuwa na uharaka wa kueleza mambo yao kwa watu kabla ya mafanikio, na watu wengine wakaishia kuwapita nyuma ya mgongo na kuchukua hizo fursa. Walk in silence and let the result speak for you. Fanya kazi kwa bidii sirini, acha mafanikio yako yapige kelele. Hapana, una mpango wa kufanya kitu fulani, tayari kila mtu amefahamu. Unatamani kununua kitu fulani, tayari mtu sikiliza, sikiliza, hicho kinywa kiweke gufuli wakati mwingine. Kinywa chako wakati mwingine unatakiwa kukitrain. Kuna mambo hayatakiwi kutoka ndani mwako mpaka yatakapotimilika. Kuna mipango hutakiwi kuyaambia watu, ni mpaka umeyafanyia kazi na matokeo yamekuwa makubwa. Kuna biashara ambayo hutakiwi kushirikisha watu, their business ideas hutakiwi kuwahusisha watu, ni mpaka umeanzisha. Ni mpaka umeanzisha. I am telling you. Kuna mawazo na mipango ya biashara ya kufungua duka, ya kuanzisha kitu fulani, hutakiwi kabisa kushirikisha watu, ni mpaka umelifanyikisha jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya tatu ambayo unatakiwa kuishi kama mpambanaji katika dunia hii ngumu ni kwamba jifunze kuwa na ngozi ngumu. Jifunze kuwa na ngozi ngumu. Maneno ya watu yasikuvunje moyo. Sikiliza nikwambie, ukifanya watu watazungumza, na usipofanya they will still talk. Ni asili ya watu, ni asili ya watu kuzungumza. Unaweza ukatoa na usipotoa bado watazungumza. Kuna namna fulani hivi unaweza ukamsaidia mtu, yani ukaona unajitoa kwa namna yote, yani unasema hapa kabisa fulani nikisha kufanya yatapiga mikono, lakini mwisho wa siku unaishia kulaumiwa. Mwisho wa siku no appreciation, yani hakuna hata shukurani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, maneno ya watu yasikukatishe tamaa, maneno ya watu yasikurudishe nyuma hata kidogo, hata kidogo. Katika mazingira yote huwa kuna watakaozungumza positive na kuna watakaozungumza negative. Sio kila Mumisri alizungumza wema wakati wa Yusufu aliposingiziwa kwamba amebaka mke wa Potifa. Misri yote ilizungumza mabaya na Misri yote ikajua na kufahamu kwamba Yusufu amebaka, lakini mbingu zilizungumza mema juu ya Yusufu kwamba alichokifanya Yusufu ni kitu sahihi. Watu wanaweza wakazungumza maneno mengi sana. Hiyo haijamaanisha kwamba Mungu na yeye anazungumza hivyo. Hapana. Tunamsikiliza Mungu anasema nini. Hatuishi kwa hitimisho za wanadamu. We don't live by the conclusion of mankind. Tunaishi kwa hitimisho za mbingu, kwamba ni nini ambacho Mungu anasema katika hili nililolifanya ama katika haya ninayoyaishi. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya nne ambayo unatakiwa kuizingatia sana ni kwamba kuna tofauti kati ya kuwa na shughuli na kuna tofauti na kuwa na tija. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa naomba niparuke kwa sababu itanipeleka mbali sana. Kwa wakati mwingine nitazungumza na wewe kwa mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia kwenye habari ya uchumi. Kanuni ya tano ni kwamba usingizi ni mtego. Kwa hiyo amka mapema, utafute fursa. Usingizi ni mtego, amka mapema, tafuta fursa. Ni muda ambao unatakiwa kuinvest katika vitabu. Hapana kujiruhusu kulala na hujasoma mistari mitatu
Jaribu matatizo miiba ya imani yako.
ama chapter moja ya kitabu.
Bwana akisimama.
Learn how to read books. Jifunze kusoma vitabu. Wewe ni mfanyabiashara, jifunze kusoma vitabu. Kuachana na Biblia, mbali na Biblia, jifunze kusoma vitabu vingine vya waliofanyikiwa kwenye hiyo biashara. Unaendesha biashara ya kuuza nguo, soma vitabu vinavyozungumzia biashara hiyo. Unawekeza kwenye ujenzi, kwenye mambo ya ardhi, jifunze. Wewe sijui unajishughulisha na mambo ya uuzaji wa dhahabu na vitu vingine, soma vitabu. Wewe ambaye unataka kuwa sijui engineer mtu, soma vitabu. Hapana kulala bila kusoma vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya sita ambayo unatakiwa kuizingatia sana, kuishi kama mpambanaji katika dunia hii ngumu, ni kanuni ya sita, ni kwamba usimuonyeshe kila mtu vidonda vyako. Wengine wataviwekea chumvi, wengine wataviingiza miti ndani. Sio kila mtu anatakiwa kuelezwa madhaifu yako ama unayoyapitia. Kuna mambo unatakiwa kuyaweka kwako wewe mwenyewe na kujiponya kutokea kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka ujue kwamba kila jambo unalolipitia leo ni somo la kujifunza ili kesho ujue nini cha kufanya.
Kanuni ya saba, kila anguko ni somo la jinsi ya kusimama imara zaidi. Ulianguka jana, ulianguka katika dhambi, ulianguka katika makosa jana. Ni somo likusaidia leo ili kwamba kesho usianguke tena katika yale yale makosa. Usianguke tena katika yale yale uliyoyafanya. Unatakiwa kujihurumia, unatakiwa kuachilia yale uliyoanguka jana na kumove on na kuanza maisha mapya katika Mungu, katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, watu wengi sana nimekutana nao mpaka wameasiri watu wengine kwenye familia, wengine wameshindwa kukaa kwenye mahusiano, wengine mpaka wamevunja ndoa zao. Nimekutana na watu wengi sana. Unazungumza na mtu anakwambia, mtumishi, ndio hali halisi ninayoipitia. Kuna mmoja ambaye nimewahi kukutana na yeye, yuko miezi 6 akai na mke wake kwa sababu ya makosa aliyowahi kuyafanya siku za nyuma, ikaathiri mpaka ndoa yake. Yeye mwenyewe akaamua kumkimbia mke wake, na tukazungumza naye, nikazungumza naye, nikazungumza naye. Kwa hiyo makosa yako ya zamani yasikuzuie kutengeneza kesho yako. Jifunze kwa lile kosa ulilolifanya, omba rehema kwa Bwana, anza upya katika Kristo Yesu, na kesho yako itakuwa yenye kung'aa. Maisha yetu hayaamuliwi kwa yale tuliyoyafanya nyuma. Maisha yetu yanaamuliwa kwa tunayoyafanya leo. Kwa hiyo kinachoweza kubadilisha kesho yako sio yale uliyoyafanya nyuma. Kinachoweza kubadilisha kesho yako ni haya unayoyafanya sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza sasa kanuni ya nane. Kanuni ya nane. Acha kutoa visingizio, maana hakuna mtu anayekula visingizio. Wakristo wengi wapo makanisani wana visingizio, na wengi wameshindwa kuendelea kwenye maisha yao. Ninapozungumza kuendelea kwenye maisha, namaanisha kona zote, kwenye kona ya kiroho na kwenye maisha ya uchumi na maeneo mengine, kwa sababu ya kulalamika lalamika. Many Christians, they do have excuses. Yaani ukimwambia kwa nini unapitia, anakuambia ninalogwa na shangazi yangu. Kwani huyo shangazi yako ana miaka mingapi kwenye uchawi na wewe una miaka mingapi kwenye Ukristo? Wakati wewe ndiye unaye Mungu wa kweli, unaye nguvu halisi, unaye mbingu juu yako, lakini bado unalogwa na shangazi. So something is wrong with you. Aliyeokoka hawezi akarogwa, hawezi akarogwa. Mpaka mchawi ameshambulia maisha yako. Some way somehow hujatembea namna inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Punguza visingizio na weka matendo katika kazi. Watu wenye kulalamika lalamika na wenye visingizio ni watu dhaifu, bali watu wakuu hufanya kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Epuka kuwalaumu laumu watu, bali chukua majukumu na kufanya yanayotakiwa kufanywa na wewe. Bwana asifiwe. Kanuni ya 9 ya kuishi kama mpambanaji katika dunia ngumu ni kwamba tengeneza mfumo wa pesa unaofanya kazi ukiwa umelala. Nazungumza na wale ambao uchumi wenu umeinuka na pesa zako unazipeleka, unazitapanya tapanya anyhow. Kutapanya tapanya pesa ni umaskini. Kutapanya tapanya pesa ni tabia ambayo sio nzuri hata kidogo. Sio nzuri hata kidogo. Anza kuwekeza, anza kuwekeza, anza kuwekeza ingali mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo kanuni ya 10 kabisa ni kwamba kumbuka kwamba maisha ni mapambano na usiwategemee watu.
Usitegemee huruma ya mtu yeyote, usitegemee wanadamu. Mtegemee Mungu kwanza, mtegemee Mungu kwanza katika mambo yote. Wekeza katika maombi, wekeza katika neno la Bwana, na utamuona Mungu katika kanuni zote hizi 10 ambazo nimekupatia. Mimi naitwa Josseph Lwamwe. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri sana. Wewe ambaye unasema mtumishi wa Mungu, nahitaji ushauri wa kiroho, mwingine kabisa hujaokoka na unatusikiliza ukiwa kwenye nchi yoyote ile, wasiliana nasi kwa namba zetu, maana kama hujaokoka, wakati ndio huu, wakati ndio huu. Zaliwa mara ya pili ili kutembea na Mungu. Namba zetu za mawasiliano, wasiliana nasi kabisa kwa upendo na Yesu atakusaidia. Alama ya kujumuisha 27786243718. Mungu akubariki sana. Unahitaji maombezi, unawasiliana nasi kwa namba hizo hizo. Unaweza ukapiga simu ukatuma ujumbe na tukakurudia kwa wakati, kwa upendo kabisa. Ninakupenda, lakini ukweli ni kwamba Yesu Kristo anakupenda zaidi. Na uwe na wakati mzuri kwa sasa. Shalom.
I will testify that you're merciful, Lord. Amen. I will testify that you come through for me. Amen. Ebenezer, you're my helper. Yeah, you will never, never let me down. Ebenezer, you're my helper. You will never, never let me down. Thank you,